Umewahi kuona kwenye Biblia? Haleluya.
Amen.
Mafundisho ya mashetani yanafundisha Krismasi, sikukuu ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Unaiona kwenye Biblia? Ipo.
Haipo.
Ipo.
Haipo.
Ipo.
Haipo.
Yesu alichukuliwa mimba mwezi wa sita kwa mujibu wa maandiko. Na kama ni mwezi wa sita, je, alizaliwa mwezi wa sita? Yaani alizaliwa miezi sita? Mwezi wa sita mpaka miezi 12.
Miezi 6.
Kuna miezi mingapi? Tena itakuwa sio sita kamili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ili ihesabiwe sita kamili, yaani mimba yake ilikuwa itakiwa itungwe usiku wa kuamkia leo. Yaani katikati ya saa 6 ya usiku pale. Siku zinaanzia katikati ya saa 6, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, Yesu alikuwa ni premature?
Hapana.
Eh? Yesu alikuwa ni premature? Hii sikukuu imetoka wapi?
Hapana.
Maandiko hayajasema. Maandiko hayapo. Nani atasimama hapa atanionyesha maandiko yanayotuonyesha tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Hakuna. Haya ni mafundisho ya nini? Ya mashetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yako mafundisho mengi. Maandiko mengi yanasema Mungu ni mmoja tu. Na jina lake Na hilo jina ndio jina lipitalo majina Ni jina gani?
Moja. Yote. La Yesu.
Je, wanakubali wote kuwa Yesu ndio jina la Mungu?
Hapana. Hawakubali.
Lakini wapo wapi?
Kanisani.
Haleluya.
Amen.
Ni walimu gani wanaowafundisha? Eh? Mitume walibatiza kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Leo Wakristo wote walio wengi wanakataa kubatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Swali, wanayemwamini ni nani? Wanatakiwa walitukuze jina gani? Na kama jina la Yesu kwenye ubatizo wanalikataa, wanalikubali kwenye uponyaji, wanalikubali kwenye maombezi, wanalikubali kutembelewa mapepo, kwa nini na dhambi iwasikubali ikaondolewa kwa jina la Yesu? Paulo na mtume anafundisha, ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanao Unaelewa?
Potea.
Anasema Mungu wa dunia hii amewafanyaje? Amewapofusha fikra zao wale wasioamini. Kwa hiyo kuna mtu ameamini, haleluya, amefunuliwa, na kuna mtu ambaye hajafanyaje?
Amen.
Hajaamini. Kwa hiyo unatembea na mtu ambaye kipofu. Kwa hiyo wengi ni vipofu. Yako mafundisho wanalazimisha, wao wanafundisha lazima mwanamke akiwa kanisani lazima afunikwe kitambaa, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Tena unakazia kabisa. Je, Biblia ndio imekaza hivyo?
Hapana.
Eh? Biblia inasemaje? Mwanamke afunikwe kwa nini?
Kwa nywele
Kwa nywele zake. Swala vitambaa kufunika kichwa lilikuwa ni swala la Torati. Torati mwanaume, yani makuhani na wote walikuwa wanahudumu katika hekalu, makuhani na wanawake wote walikuwa wanafunika vilemba. Sababu kubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alipotoka mlimani siku zile 40, alipowajia wana wa Israeli, Musa alikuwa anang'aa sana. Musa alikuwa anametameta uso wake, wakawa wanamkimbia kwa ule utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba Musa sasa alipoona watu wanamkimbia, kila anapokaribia wanamkimbia, yani si kwamba anakimbia Musa, wanaukimbia utukufu wa Mungu uliokuwa juu ya Musa. Musa akachukua utaji aina ya kitambaa akafunika nini? Uso. Kwa hiyo Torati ni watu ambao utukufu wa Mungu ulikuwa hauwafunikii.
Sisi leo katika Agano Jipya ndio tunafunuliwa ule utukufu ambao Waisraeli walikuwa wanaukimbia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwenye Agano Jipya inafundisha kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wao wanasimamia mwanaume akihutubu asipofunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Kichwa chake.
Na mwanamke akihutubu au kufundisha au akisali asipofunikwa kichwa yuaibisha.
Kichwa chake.
Sasa wao wanafikiri kwamba anafunikwa kwa nini? Lakini Biblia haijataja afunikwe kwa nini. Lakini chini kule mstari wa 14 na wa 15 ndio umefunua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni hivi, kichwa cha mwanamke ni mume.
Amen.
Anaposema mwanamke asipofunikwa kichwa chake yuaibishwa kichwa, maanake ni mwanaume. Kwa sababu ni hivi, Mungu ametenganisha tabia ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke awe na nywele nyingi na mwanaume awe na nywele fupi, ili kuweka utofauti kati ya mwanaume na mwanaume, yaani kila mmoja aonekane jinsi anavyotawaliwa kichwani. Sababu kichwa cha mwanaume kinatawaliwa na Kristo na kichwa cha mwanamke kinatawaliwa na mumewe. Kwa hiyo mwanamke akiwa ana nywele nyingi ni utukufu kwa mumewe, ni utukufu kwa mwanaume. Lakini mwanamke akinyoa kichwa chake yuaibisha mume wake. Haleluya.
Amen.
Na mwanaume Mkristo, yani mwanaume Mkristo kwamba akinyoa nywele, yani akiwa na upara, mwanaume Mkristo anamwaibisha Kristo. Kwa hiyo wanaume msinyoe upara. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wala msione nywele nyingi, lazima mpunguze nywele zenu. Haya ndio mafundisho ya uzima.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unakuta wengine wanawakazia wanawake wao wafunike vichwa, lakini ukimfunua kichwa chake amesuka rasta. Unakuta kichwa cha mtu ni kubwa hivi, halafu amefunika kitambaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama anafunika kitambaa, kwa nini anasuka nywele za nini? Na kichwa chake hakifunuki. Hata ukisuka nywele hewa ziingii, si utaleta chawa? Katika Mkristo, katika kanisa, anayefunika kichwa sasa, mwanamke anayefunika kichwa mawili, ni aibu kwa kuwa amekata nywele zake, ndio maana ameamua kufunga kitambaa.
Nywele zake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kufunika kitambaa katika kichwa sio ndio kwamba unampendeza Mungu, unamwaibisha. Yaani usifunike kichwa kwa minajili ya ibada, hapana. Labda kwa jambo kuzuia mvua, kuzuia vumbi, kuzuia jua, kuzuia kitu kingine. Au tu mwenyewe umeamua kuweka sehemu ya nakshi tu kwenye kichwa chako. Lakini si kwa kutii mambo ya Mungu. Mungu anataka kichwa chake kiwe na nywele. Ndio utukufu wa Mungu akuone una nini?
Na nywele.
Una nywele zako. Sawa?
Amen.
Tuisome Korinto wa kwanza?
Amina.
Hayo tuisome. Tuisome. Mtagundua si kila mnaosikia wachungaji ni wachungaji wa Kristo, ni makristo wa uongo.
Amen.
Ni mafundisho ya mashetani, ni maajenti wa shetani.
Amina. Amina.
Mtu aliyeokoka hawezi kulikataa jina la Yesu. Leo wanalikataa jina la Yesu. Wanamkataa Yesu, sio Mungu. Mungu wao ni nani? Nani sasa? Maana Mungu unayemwabudu lazima umjue. Na maandiko yanasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya. Na hii Korinto yenyewe wa pili sura ya 4 si imesema mstari wa 4 unasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake. Hata unataka kumwona Mungu sasa?
Si ndio?
Amen.
Tunataka kumuona Mungu.
Amen.
Mtazame Yesu. Si ndio Biblia inasema ndiye aliye sura yake Mungu.
Amen. Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema kila nitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Amen.
Yaani unapomtazama Yesu unamtazama Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipomkubali Yesu, Mungu gani sasa wewe utamkubali? Unamjua? Umewahi kumuona? Yesu anakuambia aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amen.
Yesu ni Mungu aliyezidika katika mwili.
Mwili.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anaponya, anaokoa, anasamehe dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaweza kutembea juu ya bahari, ndiye aliyepaa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye aliyeenda mpaka pande za chini kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiye anayesamehe dhambi za ulimwengu. Kwamba ukimwamini Yesu dhambi utaishinda. Na ukimwamini Yesu mapepo yatakukimbia.
Amen.
Ukimwamini Yesu wachawi watakuogopa.
Amen.
Ukimwamini Yesu majini yatakaa mbali na wewe.
Amen.
Maana una utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana ni kwamba hivi wanapokuona wewe wanaiona chapa ya Kristo, wanaona chapa ya Kristo, wanaiona nakala ya Kristo. Haleluya! Maana kanisa ni mwili wa Yesu duniani.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mapepo yanajua wewe ndio mwana wa Mungu leo.
Amen. Amen.
Sio, lakini kuna ambao wanaojifanya wana wa Mungu, kumbe sio. Sio. Mwana wa Mungu asherehekee Krismasi. Amen.
Amen.
Hebu soma kwanza hiyo nani? Waraka wa Yohana wa Korinto wa kwanza 11. Tuione. Rudi nyuma yako kwenye kile kitabu cha Wakorinto, rudi nyuma. Fungua ili upate kuamini. Inaanzia 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapa nazungumzia Kristo, nazungumzia mwili wa Yesu, sio Kristo roho yake. Haleluya.
Amen.
4. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Sasa wengine wanadhani kwamba hivi mwanaume akivaa kofia, ndio maana kwenye mahali pa ibada unakuta wengine, fua kofia, fua kofia. Hana maana ya kofia, ana maana ya kuwa na manywele mengi kichwani. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wengine wanadhani, ngoja nimalizie kipengele kinachosema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Unaona? Unaona hapo?
Amen.
Kwa hiyo ndio maana wengine hao wanawake sasa wanadhani kwamba kuvaa kofia. Ndio maana mkienda kwenye makanisa mengine, kwenye majumba ya ibada mengine, mnaona wanawake wamevaa makofia. Tena kofia zenyewe wamevaa kama za Kiluteri, amezishusha hivi. Yaani amevaa kimadaha, kamekaa step namna hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wanajihisi kwamba ndio wanaofanya vile wanampendeza Kristo. Kumbe ni watu waliouawa. Sawa?
Amen.
Kwa nini amesema kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa? Maana yake ni hivi, mwanamke kunyolewa au kukata nywele zake ni aibu. Baadhi yenu hapo mnakatakata nywele, mnapokea mafundisho ya Kisabato. Haleluya.
Amen.
Umeona? Ndio, Wasabato wanakata nywele. Alafu wanavaa vinguo vifupi. Na sisi na utukufu wa mwanamke awe na nywele ndefu nyingi. Ila kuna sio wote wana nywele nyingi.
Lakini hata kama una nywele za kiasi, basi yani nywele zako zile ziwe hizo hizo, usiongezee kitu kingine, kwa sababu unapoongezea kitu kingine unaondoa utukufu wa Mungu au unafunika ule utukufu wa nani? Kwa mfano, ukiweka rasta, ukiweka za nyuzi nyuzi, nywele zako zitaonekana?
Hapana.
Kinaonekana nini? Nyuzi nyuzi zinaonekana nini? Rasta. Ule utukufu wa Mungu wenyewe umeufunika. Hapo ndio unafanya aibu mbele za Mungu. Mungu anataka kuona kwa nywele zake. Haya, 5. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa hiyo hapo ndio utamgundua mwanamke amefunikwa kichwa chake mawili, amekata au amefanyaje? Kukata maana yake kama hivi, kama mimi. Yaani mwanamke ukiwa kama hivi nilivyo mimi ni aibu. Kichwa chako cha mwanamke kikiwa kama hivi ni aibu.
Aibu.
Lakini pia na ukizinyoa nywele zote. Ndio maana hapa mjifunze kitu kingine. Ninyi katika jamii tunafiwa. Ziko tamaduni za watu wakifiwa wananyoa Haleluya.
Nywele.
Hapana kunyoa nywele kwa ajili ya aliyekufa. Maandiko yanakataa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14:1 inasema hivyo. Ukisoma Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27, 28, 29, 30 inakataa. Usinyoe nywele na kuweka upaa juu ya kichwa chako kwa ajili ya aliyekufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na si kunyoa tu, hata kukata pembe, kuweka alama kwamba na mimi nimefiwa. Yaani wanamtukuza marehemu. Wanaofanya vile watu wanaoabudu mizimu. Kwa hiyo ukinyoa nywele kwa ajili aliyekufa, ukikata nywele kwa ajili aliyekufa, mzima hutaachana na wewe.
Na wewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tumefufuliwa kutoka kwa wafu. Mstari wa 7. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Nataka nikufundishe hapa kwa ajili ya malaika. Ni hivi, wako malaika kazi yao, haleluya, kuwafuatilia wana wa Mungu.
Amen.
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 Kwa sababu maandiko yanasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi ya kuwa mtahukumu malaika, yaani kanisa litawahukumu malaika. Malaika gani? Ni wale malaika waasi. Haleluya.
Amen.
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 Sasa pale malaika wako malaika wa aina mbili, kwamba ukikata nywele, ukinyoa nywele, malaika waasi wanapeleka mashtaka, wanakuambia sio, naona amekata nywele, huyo hajatii. Lakini pia na malaika watakatifu waliowekwa kwa kufuatilia wewe, kwa kukulinda wewe, wanapokuja wakikukuta umekata nywele, Bwana Yesu apewe sifa, wanapeleka taarifa.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo maana uwe na dalili ya kumilikiwa wapi?
Amina.
Kichwani. Kumilikiwa maana kutawaliwa. Mwambie jirani yako, kuja kwa Yesu tumekuja kutawaliwa.
Kwa Yesu tumekuja kutawaliwa.
Mnakumbuka tumesoma Yohana 18 mstari 36 37. Yesu alipomtaka awe mfalme aliwaambia, ufalme wangu mimi sio.
Dunia hii
Unajua ufalme ni utawala. Kwa walitaka Yesu awafanyaje?
awatawale
Awatawale. Sasa Yesu anawatawala watu gani leo?
kanisa.
Ni kanisa ndio wanaowatawala. Haleluya.
Amen.
Ni watu walioamini na kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu.
La Yesu mmoja
Watu wanaoamini Mungu ni mmoja. Watu wanaamini Mungu huyo ni nani? Watu wanaamini jina la Yesu ndio jina la nani?
la Mungu.
Watu wanaomuomba Yesu kuwa ndio Mungu wao.
Amen.
Watu wanaompa Yesu ibada. Hao ndio wanaowatawala. Muulize jirani yako, Ni Yesu anakutawala kweli, anakumiliki? Kwa lazima umilikiwe kichwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 12, 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Yaani haya hapa ni mambo katika Bwana, si kwa watu ambao walioko nje ya nini? Watu walioko nje ya Bwana hawatawaliwi na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo yani katika Bwana ni hivi, mwanaume ndani ya kanisa hautakiwi ufuge manywele. Mwanamke ndani ya kanisa hautakiwi kunyoa nywele, hautaki kukata nywele zako, lakini hautakiwi kuweka marasta, kuweka mawigi. Wigi ni nywele za nani? Eh? Unajua saa nyingine yani mnataka kujipendeza halafu mnajiharibu. Mstari wa 13, 12. Maana kama mwanamke alitoka kwa mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake kutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, hii 13 ndio makanisa mengi wanasimamia sana. 13 inasema, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Ndio hiyo anayokazia. Swali, kote tumetoka. Kuna mahali wamesema afunikwe kwa kilemba.
Hapana.
Kuna mahali afunike kwa kitambaa.
Hapana.
Afunike kwa nguo.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Si ndio?
Amina.
Sasa kilemba kinatoka wapi? Kitambaa kinatoka wapi? Nguo inatoka wapi? Nani amewapandia lazima wafunike nguo kichwani? Ni walimu wa uongo. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia yenyewe inajieleza mstari wa 14 inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Unaona jibu hilo?
Amen.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Haleluya! Piga makofi, piga vigelegele. Kwa hiyo tunza nywele zako mwanamke ziwe nyingi, maana ukiwa na nywele nyingi ni fahari.
Amen.
Utazikata nywele zako kama zinavuka shingo. Kama una uwezo kuwa na nywele nyingi hata zikavuka shingo, basi zikata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaposema habari ya kusuka ilikuwa ni kwamba hivi, walikuwa na nywele nyingi, sawa? Zile nywele sasa walikuwa maana wengine wana nywele zinafika mpaka chini kabisa. Hata katika kusuka wanasukia huku kichwani, amen. Alafu wanasukia na vitu vya dhahabu vinavyomeremeta meremeta, ndicho Mungu alikuwa hapendi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kingine ni kwamba hivi, ambayo ni ngumu kulipokea, ni ngumu kulisikia, ni ngumu kulielewa, ni hivi. Unaposuka nywele, naomba unisikilize. Unaposuka nywele, maana yake unafunua ule utukufu ule uliofunika kichwa. Kwa hiyo kichwa chako kinaonyesha upara. Yaani unalaza kichwa na mpaka nini nyama ya kichwa chako inafanyaje? Si ndivyo wengi wanafanya hivi? Kwamba imekuwa ni mazoea. Hiyo imekuwa kama ni nini? Ni kawaida. Ni dalili ya wanawake kwamba kufanya vile ni kuzitunza nywele zikue, si ndio? Lakini usisukie kitu kingine. Na kama zikisha kuwa hamna kuzilaza tena nywele, acha zitunze nywele zako ziwe vile vile, zifunike kichwa chako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeshaelewa hapa mwanamke kuwa na nywele ndefu ni nini?
Fahari
Kwa hiyo hapa hii chini ndio inajibu kule juu kwamba mwanamke anaposali hapo kuhutubu, au amefanyaje? Amefunikwa kichwani nywele, sio kitambaa. Pametaja leso, pametaja kilemba, pametaja kitambaa, nywele zake ndefu.
Hapana. Hapana.
Sasa kwa nini wengine wanawakazia funga kitambaa, funga kitambaa? Nani kasema hapo? Je, hayako makanisa yanasimamia hicho?
Yapo.
Wamewafungia wanawake kongwa, na wengine ni kongwa, hawataki hata kuliacha. Sasa umekuwa huru, ondoa kilemba. Mwambie jirani yako, ondoa kilemba, tunza nywele zako ziwe nyingi.
Ondoa kilemba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wala usipofunika kichwani kilemba usijisikie aibu.
Aibu.
Ondoa hiyo. Kujisikia aibu maana ni bado uko kwenye dhambi. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako sasa wewe upo huru.
Sasa wewe uko huru.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kuvaa kilemba chako, vaa kwa ajili ya raha zako mwenyewe tu, lakini si sheria ya Mungu kwamba lazima ufunge nini? Haipo hiyo. Lakini sisi ndani ya kanisa sasa, kama mimi mchungaji nikikuona ndani ya kanisa umefunga kilemba, nitajua huyu amekata nywele. Nitajua huyu amenyoa kichwa. Kwa hiyo anaona aibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwanaume ukiwa na ndevu hapa, ukiwa na ndevu, tunajua wewe una ukoma. Sababu ndevu ile mustache ilikuwa ni alama ya watu wenye ukoma. Ukimwona mtu ana ndevu, mwambie bwana tuondolee ukoma huu. Lakini dunia imeweka mustache ndio nini? Ndio nini? Ndio fahari, luxury, uhandsome wa mwanaume. Ule ilikuwa ni alama ya mtu mkoma. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tuangalie wengine, mafundisho mengine ya watu wanavyouawa makanisani, kwenye majumba ya ibada. Ezekiel 13. Fungua Ezekiel 13. Ezekiel 13. Ezekiel ni sura inayoelezea manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kabla ya kufika ile sura tunayotaka kukufundisha wewe, nikupatie kwanza hii sura inaelezea manabii wa uongo.
Amen.
Mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 6 na wa 7. Unasema hivi, Ezekiel sura ya 13. Kisha neno la Bwana lilinijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uwaambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe. Unaona kwamba kuna watu wanatabiri, yani kisingizio, kama Mungu amemtuma, kama Bwana anasema. Kumbe watu kwa sababu hawajui neno la Mungu, hawana ukweli, hawana roho wa kweli wa kupambanua roho. Kwa hiyo watu wote akili zao zote ziko kwa nabii. Kwa nini asiwatungie uongo? Kwa nini asiwawazie anachokitaka yeye? Alafu akili yao watu wanasema Mungu anamtumia huyu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema ndivyo ilivyokuwa. Mnapoona manabii wa leo hawa, hiyo ni roho ile ile inaendelea katika vizazi vyao vya manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inasema, wanasema uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga. Manabii wajinga
Wajinga.
Wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Haleluya.
Amen.
Ndio manabii wengi tulionao leo wanafuata maneno yao wenyewe, wanasikiliza ndoto zao.
Wenyewe.
Sikiliza, ukiwa mjumbe wa shetani katika roho, shetani atakuletea manabii, atakuletea maono yake, atakuletea ili upate kuwakosesha wengi, kama alivyokuwa mganga wa kienyeji. Sasa anatumiwa na mapepo yule, anatumia mapepo ya utambuzi. Ndio maana kwamba ukienda anakwambia ngoja kwanza nisafiri. Sio nisafiri, ana maroho yale yaje yamwagulie huyu mtu anayekuja yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ndio maana anaweza kwa mganga anakwambia ngoja kwanza nilale. Na ndio maana hata leo makanisani wako manabii wakitaka kuwatabiria watu, kuna mahali maalum analala kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au anakuambia njoo saa fulani, njoo wakati fulani. 4 inasema, Ee Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. 6. Wameona ubatili na uganga wa uongo, nao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma, nao wametumainisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Watu walitoka duniani huko. Kuna mtu mmoja alitangaza Dar es Salaam hapa, fulani atafufuka. Amina Chifupa, si ndio? Amefufuka sasa. Dunia haikuja. Watu wakuja kutoka dunia mbalimbali. Si wengi walikuja? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua sababu kubwa ya kufanya vile? Dunia yote waje, wakija pale wanaleta hela. Sawa? Hawakumwona Chifupa amefanyaje? Hawakumwona Chifupa amefufuka, lakini hela wamefanyaje? Wameziacha. Kwa hiyo manabii wa uongo walivuna, na uongo wao na unabii wao kufanyaje? Haukutimizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali kwenye maandiko katika Kristo Yesu amefundisha, amesema kwenye manabii, amewaambia ninyi mtatoa unabii. Hapapo. Bali wale manabii wa Agano Jipya wao wenyewe hawakujua watakachokinena, bali Roho wa Bwana anawajia. Akishanena hawajui chochote kinachoendelea tena. Lakini manabii wa leo wanajua kabisa, ninapoenda kanisani kule niende kuwafanyia hivi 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 hivi. Na wengine wana watu wao wapelelezi, wanawapeleleza watu huko majumbani kwenye makazi yao, wanawapelekea taarifa za watu wanapokuja, gari namba fulani, fulani. Yaani kuna watu wengine wanakaa juu nyumba, juu ya ghorofa fulani namba fulani, wanakuja, unaitwa nani fulani, wanampelekea kule jina, wewe umekuja na gari aina fulani aina fulani. Bwana wakati ameshahojiwa na watumishi wake tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna manabii leo wasemao ukweli, ni waongo, ni wazushi. Ni hii yote hii. Sikiliza nikwambie, hapa tulipo kwetu hapa, hawa manabii wakija hapa hawatakuwa na la kusema, kwa sababu roho ya hapa ni roho ambayo tumeipokea katika kweli.
Amen.
Ndio maana kuta hata wachungaji wengine wakija hapa hawana neno la kusema, wanababaika tu, wanababaika tu. Kwa sababu sikiliza, ninyi mlipo hapa nyinyi ni walimu wa walimu huko mnakoenda. Ndio maana wanawauliza, ni nani anayewafundisha nyinyi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawa walioko huko wengi wanajua kuhubiriwa tu, lakini hawajui misingi ya imani, hawajui maandiko, hawajui fundisho, hawajui mpango wa Mungu, hawajui nabii wa uongo yukoje. Ndio maana unakimbia kwenda kukanyaga mafuta. Haleluya.
Amen.
Wapi waliandika tutakanyaga mafuta? 7 inasema hamkuona maono ya bure, hamkunena mabashiri ya uongo, nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Sasa tuende kwenye eneo letu sasa la kukushibisha vizuri. Mstari wa 17 sasa. Haleluya.
Amen.
17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Unajua kushona hirizi? Si ndio? Mnajua kushona hirizi? Ni vile wanavyofunga?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Wanafunga humu, wanafunga humu, wanafunga humu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Wawekao leso ya vichwa vya kila kimo ili wawinde roho za watu. Amuone leo kuna watu wanashona leso na kuwawekea watu vichwani. Wanaita vitambaa vya nini? Kulishatabiriwa. Yaani mtu kazi yake anakata vitambaa na kuvishona, unaona, anavinyunyizia maneno yake, anaenda kuwawekea watu kichwani. Alafu baadhi yenu hata nyinyi hapo wengine mnakimbizana kwenye majumba ya aina hiyo, mnawekewa vitambaa, unaenda kwa mwanamke mchawi. Alafu wanajiita ni manabii. Hao ni manabii wa nini? Wa uongo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wanani? Hakusema mtaweka vitambaa kwenye vichwa vyao, kuwashonea, kuwagawia. Na bahati nzuri, no, bahati mbaya, vile vitambaa kila anayekuja kuvipokea ni shilingi ngapi? Kule nyuma ilikuwa ni shilingi 2000, sijui sasa hivi imepanda au imeshuka. Ukitaka kitambaa shilingi 2000. Ukitaka kitambaa shilingi ngapi? 2000. Si ndio? Wakiwa watu 1000, 2000 mara 1000 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi itakuwa imeingia?
Milioni 2.
Milioni 20. Si ndio? Si ndio?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unatoka mtupu, mwenzako umembakiza milioni ngapi? 20. Ujanja huo. Anasema je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Yaani kufanya vile roho za watu wa Mungu zinafanyaje? Zinauawa. Je, mnavyoziua hizo roho za watu wa Mungu, je, nanyi wenyewe mtakuwa salama? Jibu ni kwamba hivi, wanavyowaua wale na ndivyo wanavyojiua wao, lakini wao wenyewe wanajihesabia haki.
Wenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo kanisa, leo watu hawauawi kwa njia ile ya zamani, leo wanauawa kwa njia ya mafundisho. Sawa Andrew? Wanauawa kwa njia nini? Ya mafundisho, mafundisho ya uongo. Na watu wanayakimbilia hayo mafundisho ya uongo. Sikiliza. Inasema mstari wa 19, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu, yani wale manabii na wenyewe, yani kunajisi maana kuchafuka, yani wanamchafua Mungu mbele za wale watu, kama Mungu kafanya, kama kama Mungu ameamuru, wakati Mungu hajafanyaje? Kwa ananajisika Mungu mbele za watu. Anasema kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate. Yaani yote haya wanafanya kwa ajili ya makonzi ya nini? Na kipande cha nini? Kwa ajili wajipatie chakula na pesa. Je, hawapati? Hawashibi? Hawali? Hawavuni mapesa? Wewe unakufa kiroho, yeye ananufaika kimwili, lakini pia na yeye anakufa kiroho, lakini kimwili yeye anatajirika. Hatujaja hapa kumtajirisha mtu, tumekuja tutajirike wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wewe ufundishwe ukweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi nifaidike katika ukweli huo. Anasema ili kuziua, nirudie 19, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Kwa hiyo kuna watu wanadhaniwa kwamba wao wanaambiwa ukweli, na kuna watu waliokaa kwenye ukweli. Sisi tunaokuwa katika ukweli tunaambiwa waongo, alafu wao walio kwenye uongo wanajihalalisha kwamba wako kwenye ukweli. Kwa hiyo wanatuua sisi, alafu wanawahifadhi watu wao kana kwamba wako hai, kumbe wamewaua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi palipokuwa na uongo pana uzima?
Hapana.
Je, palipokuwa na ukweli, hata kama ukiambiwa wewe ni mwongo, kwani uongo utapata nafasi?
Hapana.
Haupati nafasi. Kwa hiyo wewe hata kama nakwambia ni mwongo, lakini umekaa katika kweli, Biblia inasema furahi. Amen. Lakini yeye ambaye ni mwongo na unaambia uongo na anafanya kwele mambo ya uongo, kama anaujua uongo au ajutie au augue, aumie, alie, aghairi au ache. Amin.
Amen.
Mpo tayari kuambia watu hivi?
Amina.
Upo tayari kusema hayo?
Ndio.
Upo tayari kuambia kwamba ni marufuku kuwashonia watu hirizi?
Amen.
20 inasema, yaani hivi, wako watu kazi yao ni kusikiliza uongo. 20 inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Zile leso, vile vitambaa, yale maji, zile chumvi, yale mafuta, wanawawinda watu wa Mungu kama ndege. Na kwa kuwa watu wanapenda kusikiliza uongo, wote wanavutika kama makundi ya ndege. Angalia ndege akiona mahali shamba la mpunga, wanatembea moja moja, Sasa wanatembea vikosi. Alafu wanapotembea wajanja wanajifanya kama wanaenda, alafu mara wamefanya hivi, hujui wameangukia wapi. Haleluya. Na ndivyo hata wanapotoka, wanapoenda, wanajifanya mimi naenda kwa gala, unajikuta amekunja, huyo yuko Mbezi Beach. Anasema nimeenda kutembelea ndugu, nimeenda kuona ndugu, kumbe ameenda huko kwa Mamposa. Haleluya! Haleluya! Mnapenda kusikiliza uongo, mnakufa, mnauawa, hamna uzima ndani.
Amen.
Lakini mtu mwenye uzima, Biblia inasema, Mungu mwenyewe amesema, nitafuteni, kila atakayenitafuta kwa bidii naye ataniona. Ni wavivu kwa kumtafuta Bwana, ni wavivu katika kusoma neno, ni wavivu katika maombi, ni wavivu katika kufunga, ni wavivu katika ibada.
Msiwe vichwa vya wende wazimu. Na watu wavivu katika kanisa ndio wanaotangatanga. Imesema ombeni nanyi mtapewa. Simama katika hilo, tafute Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye mambo ya Mungu ni mvivu, mambo ya Mungu ni mlegevu, mambo ya Mungu ni vuguvugu. Utapokea wapi? Kwa nini usitabiri uongo? Kwa nini usiende kugagaa kwenye mafuta? Wewe unagagaa kwenye mafuta, umekuwa teja, unaenda kuiba mafuta. Unagagaa kwenye mafuta, wewe umekuwa inzi, umekuwa mende aliyekufa. Wewe ni mwanadamu, tunakufundisha ili ujue usahihi. Hao ni makristo wa uongo, wametengeneza njia za kula na kushiba. Mungu wao ni tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kumbukeni Yesu alisema watakuja makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, wanafanya ishara kubwa na maajabu makubwa, na yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Na kwa hiyo hicho kinachofanyika ili waone hizo ishara, na maandiko yanasema hizo ishara ni za uongo, ili wengi waweze kudanganywa. Haleluya. Mtu aliyejua kweli, aliyemjua Mungu, anazijua roho zidanganyazo, anajua mafundisho ya mashetani, anajua uongo kwa sababu anasoma maandiko, anajua maandiko, anafaa maandiko. Andiko linamshibisha, andiko linampa raha, andiko linamfurahisha, andiko linamtimizia, andiko linamtia nguvu, linampa ujasiri. Soma Biblia, soma maandiko, soma maneno ya Mungu, yakae kwa wingi. Usiwe mnyonge wa kudanganyika. Haleluya. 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 Angalia mstari wa 21. Unasema, na leso zenu nazo nitazilarua. Si ndio? Leso ni vitambaa. Na leso zenu nitazilarua. Sikiliza, hapa ni hivi. Si kwamba hapa leso ina ubaya. Hata Paulo alitumia leso. Lakini walitumiaje? Hawakuwashonea watu na wala hawakuwajengea watu mafundisho kwamba waje kuwekewa nini? Leso. Bali watu wenyewe na mitume wenyewe, kutokana na haja ya watu na kutokana na huduma yao, kwamba hawawezi kwenda kuwahudumia watu waliopo huko wanapowahitaji, na bado hapo wanatoa huduma. Sasa mtume akasema, chukua leso yangu mkaweke juu ya wagonjwa. Na watu wenyewe kule walisema, basi hata basi utupe leso yako tukampelekee yule mgonjwa. Na ndio maana hata wengine wakasema, kwa sababu ya wingi wa watu hatutaweza kumpata hawa mitume. Biblia inasema, wakasema kivuli cha Petro kinaangukia wapi? Jua la saa 11 kivuli kinaangukia huko. Sasa sasa ni saa 11, sasa ni saa 10. Tupite upande wa kivuli, imradi tu wagonjwa wetu wale waangukiwe na kivuli cha Petro. Kwa imani yao, ule utumishi, ile huduma, ule upako, yule roho aliyekuwa ndani ya Petro wa uponyaji, waliamini watu wale. Kwa hiyo Mungu alisikia, aliona haja yao, kwa kivuli chao akawapa uponyaji. Lakini sio Petro alitengeneza kivuli, si Petro aliwaambia watu waje kugusa kivuli chake. Lakini leo watu wanawalazimisha watu waguse kivuli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaelewa lakini?
Amina.
Unaelewa mafundisho ya mashetani?
Amen.
Unaelewa roho zidanganyazo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya. Panaendelea kusema, wala nirudie 21, na leso zenu nazo nitazilarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu. Yaani kwa maana kwamba sasa ni wakati ufike wewe unaojua ukweli huo, mimi na wewe, kuwaokoa watu hao, kuwaambia ukweli.
Amen.
Mwambie ndugu hapo umepotea. Nimepoteaje?
Unampa maneno haya Mungu alishasema. Alichukizwa na mambo hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida nyingi tulio nayo kweli, tunakuja kanisani kwenye ibada, lakini ni wavivu na sijui kwa nini wa kuyahifadhi na kuyatunza maneno ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu anayeabudu kama hana neno la Mungu ndani yake, sawa? Kama neno la Mungu halikai ndani yako, unaabudu nini? Ibada nguvu yake ni neno.
Neno.
Ni neno. Lile neno unalosikia unalihifadhi moyoni, ndio unaenda kuliishi huko. Hasa kama lile neno halikai ndani, na nguvu ya Mkristo ni neno.
Neno.
Imani bila neno ina nguvu?
Hapana.
Haina nguvu. Mwambie jirani yako, una neno?
Neno.
Una nguvu?
Una nguvu?
Una imani?
Una imani?
Unajua imani ni kuwa na nini?
Na
Sasa watu ambao wana neno wanakuwa na uhakika.
Uhakika.
Kwa hiyo anajipambanua, anajielewa. Mtu asiyekuwa na neno hajui chochote.
Chochote.
Huamini kila imani.
Kila imani.
Alikuwa bendera unayofanya.
Wata upepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
22 inasema, haya maandiko bwana yako mazuri hapa. Nasema wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ukweli hata sisi hapa tulipo wote hapa, si tumetolewa kwenye mikono yao?
Amina. Amen.
Si tumetoka huko?
Amina.
Kwani ungekuwa huko kuna ukweli ungetoka?
Hapana.
Au hapa mtu anapokuja kudanganya utatoka?
Hapana.
Si kwa sababu unajua ukweli.
Amina.
Sasa ndivyo sasa hivi Mungu anafanya kazi ya kuwafanyaje? Ya kuwatoa. Kwa hiyo wewe na mimi kazi yako ya kuwafanyaje?
Kuwatoa.
Kazi yangu mimi ninapokufundisha wewe ili wewe uyasikie na kuyahifadhi na kuyatunza na kuyazingatia ukafanye kazi hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 22 nasema kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha. Ndio maana kuna watu wanasema, Bwana pale mahali Mungu wa pale, mtumishi yule imekwenda. Kwani Mungu anasema uongo? Ni watu ndio wanaosema Ni watu ndio wanaosema uongo.
Uongo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa watu sasa watafika mahali hata wanakinai, yani wanakiriki kwenye mioyo mpaka wanasema hakuna Mungu. Je, ni kweli? Unajua kwa nini mpaka anafika anasema hivi? Amedanganywa mno. Watu wameuza gari, wameuza nyumba, wameuza vitu vya ndani, wameuza mafurniture, wameuza makabati, wameuza vitanda, wameuza hiki na kile. Haleluya.
Amen.
Mpaka vitu vyote vinafanyaje? Kama amalizavyo mganga. Mungu akikuokoa hataki apulule vitu vya nyumbani mwako. Anataka aondoe dhambi kwenye moyo wako, akuletee neema. Sio akunyang'anye nyumba, sio akunyang'anye kitanda, akunyang'anye TV, akunyang'anye kompyuta, kwenye nunua, uza kile, mletee Mungu. Hakuna mafundisho ya aina hiyo. Haleluya.
Amen.
Ila wewe mwenyewe kwa kuguswa, kwa kubarikiwa, kwa kufurahia, kwa kuona jinsi kanisa lilivyo, huduma zilivyo, mchungaji alivyo, wewe mwenyewe sema nimejaa na vitu vingi, nina viwanja, nina nini. Kama hapa tulipo kuna mtu ambaye tulikuwa tunakodisha uwanja, tulikuwa tunalipa 300,000 kwa mwaka, mwenye eneo akafika mahali akataka kupachukua. Sisi hatuna eneo, lakini kwa imani mimi nilisema Mungu, tunataka ukitutoa hapa tupeleke eneo letu wenyewe. Hatukuwa na eneo lolote, hatukuwa na hela, hatukuwa na balance yoyote, lakini kwa imani tukamwambia mama, tunakuomba Mungu akutie moyo wa ustahimilivu, tunataka utuvumilie. Tunapotoka hapa Mungu, tunataka twende kwenye uwanja wetu wenyewe. Wala hatukuwa na uwanja wala hatukutafuta, lakini Mungu alienda kumsumbua mtu wa kanisani akasema, wewe una viwanja vingi, toa kimoja. Haleluya.
Amen.
Kwani mlisikia kanisani mimi natangaza mwenye kiwanja atoe? Hatukumishi kutangaza hicho. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini Mungu alipoona ile haja, aliona sasa ni wakati, akaangalia akasema, nani hapa? Nani hapa? Akagundua huyu hapa anavyo. Basi akamsumbua usiku, nipatie kiwanja, nipatie kiwanja, nataka kuweka kanisa, nipatie kiwanja, nataka kuweka kanisa, nipatie kiwanja, nataka kuweka kanisa, nipatie kiwanja, nataka kuweka kanisa. Ndivyo inavyotakiwa, mpe Mungu kwa njia hiyo. Sio mimi nitumike kukutapilia wewe. Mungu amenionyesha usiku, wewe unapokea mshahara milioni 1. Mungu anataka kwa mwezi huo wote toa hiyo milioni 1, mpe Mungu, utavuna milioni 10. Huo ni utapeli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kweli Mungu anakubariki, wewe mwenyewe kwa moyo wako utahuzunika. Inanipasa pale kanisani kama mlivyotoa hizi feni, mlivyotoa hizi taa, Bwana Yesu apewe sifa. Mlivyotoa hizi nani tiles, Bwana tarazo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu asikubariki? Na mimi nasema Mungu awabariki. Awabariki mara 100 watu hao. Wewe milioni 3 yako, milioni 4 yako unaitoa, kama ni kwako kibinafsi mwenyewe ingefanya nini? Si mambo mengi. Milioni 4 unapata gari sasa hivi? Leo unapata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajenga nusu ya nyumba au unaweza kumaliza hata kwa kiwango fulani ka nyumba unamaliza. Lakini Mungu, mtu huyu ameona hapana, nataka kumtumikia Mungu kwa hiki. Kwa nini Mungu asikuangalie wewe? Kwa nini Mungu asikukumbuke wewe? Kwa nini Mungu asikufuatilie wewe? Kwa nini Mungu hata Biblia tena inasema hata kama ukiwa umefanya dhambi atafanya rehema. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufundishwe mwenyewe, usikie na Mungu, uguswe. Sio mimi nifanye kazi hapa, fulani njoo leo usiku Mungu amenionyesha juu yako. Kuna mambo makubwa sana atakufanyia, lakini ameniambia fanya kwanza hiki. Wakati mimi Mungu hajaniambia chochote. Si uongo huo? Si utapeli huo? Hata tumekuja kanisani kutapeliana?
Hapana.
Tumekuja kanisani kufanyaje? Wapendwa, mimi sinakuja kwa Mungu kutoka nyumbani. Ningekuwa tapeli ningeshakuwa na gari nzuri tu hapo. Na ningeshakuwa na nyumba. Na hata hakuna mtu anayehoji, mchungaji, nyumba unalipa bei gani? Nashukuru mwaka jana mzee alinidhamini milioni 1.5. Alinipa milioni 1.5, lakini akaniambia tunakulipia safari hii tu, lakini miezi mingine ulipe mwenyewe. Lakini si niwatangazia hapa? Si nilitangaza kwamba leo nimepata, ilikuwa nipate nyumba hiyo hapo, ikashindikana. Nikapata nyumba ile pale, ikashindikana. Lakini baada ya kushindikana ndio nikapata ile nyumba iliyoko pale. Kwamba ukishalipa miezi mingine hiyo jilipie mwenyewe 200,000 kwa mwezi ile nyumba pale.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nyinyi msipotoa, mimi mwisho wa mwezi sitalipa. Na mimi kama mimi sitalipa, nikitolea vitu nje, aibu itakuwa ni ya nani?
Kanisa.
Laana itakuwa juu yenu. Nyinyi mtafurahi mkae kwenye nyumba kwenye usingizi mzuri, alafu mchungaji atolee vitu nje. Kwa hiyo watu wa Mungu wanafika mahali wanajiuliza, hivi mchungaji, hiyo nyumba sasa unalipaje lipaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wachungaji leo wanatembea kwa miguu kama mimi? Kuna wachungaji leo askofu anatembea kwa miguu kama mimi?
Askofu.
Na wakati mwingine tunaona hata aibu. Tunaona hata aibu kujiita majina hayo.
Kweli.
Aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tunatumika katika unyenyekevu wa kimungu kabisa. Lakini hivi nilivyo mimi sasa hivi, hiki cheo, hiyo nafasi niliyopewa ya askofu, mke wangu asingekuwa anapika huko. Asingekuwa anachota maji huko. Asingekuwa anafua. Yaani watu walikuwa wanatiana zamu pale nyumbani, kufua, kupiga pasi, kufanyaje, kuchota maji. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini tupeleke kwa mchungaji, kwa askofu, kwa nini?
Amina.
Tena wengine kabisa na kila nani kila wiki. Andrew wiki hii, Wile wiki hii, nani nani nani. Si ndio? Si ndivyo wanavyofanya?
Amina.
Lakini ule unawatumikisha watu kwa nguvu. Si kwa kutoka wapi?
Moyoni.
Kutoka moyoni. Lakini kutoka moyoni mwenyewe ataguswa. Ataangalia dukani, Mfuko wa Mungu wa shilingi ngapi? Hebu nikumbuke nyumba ya mtumishi wangu, analeta. Tena sio unabeba huko unaleta hapa. Au unapata nguo au sio nini unaleta, au viatu unaleta, hivi vipeleke nyumbani kwake. Tumpe Mungu kwa moyo ulio moyo lazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani mimi hapa mngekuwa mnaona hata moyoni mwangu, hata ile kule mikutano inayofanyika kule Moshi. Yaani mpaka wakati mwingine natamani kufanya kitu fulani kwenye ile mkutano. Sasa lakini mzee anafurahia. Niliuliza siku moja, je, kama kuna kitu kinafanyika hapa, je, kama kuna mchungaji anaweza kuleta kapu la machungwa, sawa sawa? Ndio sawa. Hata aweze kugharimia huu mkutano sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema basi nimefunguliwa. Siku nikienda nabeba kapu la machungwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusiwe watu wa kupokea tu. Tuwe watu kufanyaje? Wa kutoa pia.
Kutoa.
Usipende tu kupokea neno peke yake. Sisi ni watumishi, tunawahudumia vya roho. Lakini na nyinyi je, ni aibu sisi kula vitu vyenu vya mwilini?
Hapana.
Je, ni aibu kula vitu vya mwilini?
Hapana.
Hivi na wewe ukiniona mimi nimesimama hapa kwa mfano, nimesimama hapa, nimevaa suti uliokuwa umenipa, ukiona mbele yako, sitajisikia raha?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au hapa ndani ukiona ya kwamba watu wamekalia viti ulivyovinunua, mwenyewe utajisikia amani?
Amina.
Ukiona kuna vitu hapa mbele, hapana, angalia, bado hapana meza hapa, hapana nini, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mchungaji amekalia ile sofa hivi, kile kiti kizuri cha 200,000 300,000, si mwenyewe moyoni kwanza, hata kwenye maombi kwenyewe utakuwa unabubujika sana.
Amen. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii mpaka mzee William Moshe anatuambia bwana John ameweka madhabahu ya mbinguni bwana. Maana mbinguni tumesema vitu vyote ni vya dhahabu na vya kioo, si ndio?
Amina.
Sema na John ameweka, nilikuwa namwambia mzee Mweta, ukienda Dar es Salaam bwana usigonge hivi.
Amen.
Maana yake utachomeka mkono wako, ameweka madhabahu ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusidanganyane. Tuambiane na ukweli umtawale kila mmoja wapi?
Kweli.
Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hatutaki kuwashonea watu leso. Hatutaki kuwatabiria watu vya uongo uongo. Sisi sio waganga wa kienyeji. Mimi sina maroho ya utambuzi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumefurahi, tumebarikiwa.
Amina. Sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya mwisho hapa anasema hivi: kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, umeona, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya. Yaani wale wanaofanya hivi wanawafanya hao watu wazidi kuwa wabaya zaidi. Hawatakubali kutubia nini? Uovu wao. Kwa sababu kule ni kwamba uwe mwenye dhambi aina yoyote ni halali kuwepo pale.
Yoyote.
Lakini hapa kanisani kazi yetu ni kwamba kweli unatakiwa umwamini Yesu, lakini lazima upuruliwe dhambi. Ndivyo Mungu anavyotaka. Huwezi kuishi hapa na dhambi. Ndio maana wengine wanaimba nyimbo zinaitwa nyimbo za upuuzi. Alafu leo nilikuwa ndio nifundishe hilo somo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ameweka kwa watu nyimbo za upuuzi, wakidhani kama vile wanamwimbia Mungu, kumbe hawamwimbii Mungu.
Mungu.
Haya, kama wimbo huu. Yawe, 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 sio Mungu wa nini sijui. Yawe, si ndio eh? Yawe. Eh? Haya, tuambiane hapa. Hapa umemwambia nani? Unajua Yawe ni neno la Kiebrania. Kwa Kiswahili maana yake Mungu. Mungu, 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 Mungu. Wewe ni Mungu wa nini sijui. Mungu, Mungu, Mungu. Nani sasa wewe? Si nyimbo za upuuzi hizo? Hizo si nyimbo za walevi? Si ndio?
Amina.
Jamani, yanaingia?
Amina.
Yanaingia?
Amen.
Yanaingia?
Amen.
Yanaingia?
Sana.
Haya, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi nyuma, naenda Kanaani. Wewe unaenda Kanaani wewe? Eh? Wewe unasema unamwambia Farao, huyo Farao yuko wapi? Eh? Eh? Sasa hapo unamtukuza nani? Eh? Ah, tuseme ukweli. Mwambie Farao, wewe sasa hapa Farao hujawahi kumuona. Unamwambia Farao, unamwambia nimeokoka. Ah ah. Na waambie uzinzi, waambie wazinzi, waambie wachawi, waambie walevi, mimi si ndio eh?
Eh.
Nimeokoka. Maana ulevi uko kwa watu na watu ndio walevi. Kwa hiyo wale wanaokuambia wewe usiokoke, waambie mimi ndio wanaokushauri uende kwenye nini huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waambie mimi nimeokoka, naenda kwa Yesu, sio Kanaani, kwa naenda na Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa hiyo tungeni nyimbo, imbeni nyimbo kwa akili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aya. Haya. Kuna wimbo mwingine unasema acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Nini hapo naimba?
Hamna
Eh? Ah, tuambiane wote acheni Mungu. Mungu gani aitwe Mungu? Eh? Inajulikana?
haijulikani.
Hawaimbi. Na nyinyi hamkopi na kupesti?
Wanaimba tunapesti, sio sahihi kabisa,
Je, ni sahihi? Si walevi sasa. Maana mlevi kilewa anaimba hivyo hivyo.
vyovyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Acheni Yesu aitwe Mungu, acheni Yesu aitwe Mungu, acheni Yesu aitwe Mungu, acheni Yesu aitwe Mungu, anaokoa, anatuponya, acheni Yesu aitwe Mungu, yeye ni Bwana, yeye Mwokozi, acheni Yesu aitwe Mungu. Si ndio?
Amen.
Sasa acheni Mungu aitwe Mungu gani huyo? Mungu hapa hana na Mungu anachukua kwa jina gani la Mungu liko hapa?
Hana jina, kwa jina.
Eh? Hakuna. Kwa hiyo tunaonekana kama tunamwimbia Mungu, lakini Mungu mwenyewe anaona hawa ni wapuuzi. Kile kile, kile kile dhambi ya moyo, kile kile, kile kile nini sasa? Dhambi ya moyo nini? Alafu tunapiga na makofi, dhambi ya moyo. Na Mungu anakataa dhambi isiwe kwenye moyo. Eh? Hebu tutafsiriane. Kile kile, kile kile dhambi maana yake nini? Hebu tutafsiriane hapo. Eh? Mama mwingine unajua hii wimbo maana yake? Lakini si unaimba eh? Hapo na kugongana kabisa. Eh? Eh? Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Unamshangaa vipi Yesu? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wa kumshangaa Yesu si yupo kila mahali?
Amina.
Kwamba namtukuza Bwana Yesu kila niendako namkuta. Namfurahia Bwana Yesu kila niendako namkuta, kila niendako namkuta. Namkuta nikienda Mbeya namkuta. Namkuta nikienda Songea namkuta.
Namkuta, namtukuza Bwana Yesu kila niendako namkuta. Haleluya! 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 Tusiwe watu wa kufikirika Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuimbe kwa akili, kwa maana, kwa kuelewa. Na kama ni kweli unaweza kuchukua zile tuni, basi zibadilishe ziwe kwenye uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nadhani imeeleweka.
Sana.
Eh?
Amina.
Nyinyi waimbaji, fikirini kumwomba Mungu namna nyimbo zinazofaa kumwimbia. Haleluya.
Amen.
Siku nyingine nitawafundisha kuhusu hilo ili tujue namna nyimbo zinapatikanaje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua mimi ni mhubiri, mchungaji, mtumishi wa imani ya Mungu si ndio?
Moja. Amina.
Eh? Nikileta mafundisho yanayoelekea ya mafundisho mengine, mtasema mchungaji, ya mafundisho sio ya kwetu haya. Si ndio? Kwa sababu ninapofundisha hivi mnadhani mnanisikiliza tu, bali mnanifuatilia.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Kwani mimi ninapofundisha sina akili eh? Hivi mnadhani kwamba ninyi hamjui? Eh? Ninajua ninyi mnafuatilia. Najua ninyi mna akili. Huko mliko mnapembua, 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 si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote mnaweza mkahubiri hapa na kufundisha, lakini Mungu ameweka utaratibu. Amen.
Amen.
Kazi yenu nyie ni kuniombea mimi niweze kufundisha vinavyoeleweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo si vizuri sana tuwe kama nyimbo za hawa za Makristo wa uongo. Hapana. Sababu nyimbo zetu, kuna wimbo mmoja hapo umeimbwa, unajua mimi nimefurahia sana wale watoto wawili walioimba, Teresia na mwenzake Agi. Wimbo wao, unaona maneno yao yamezunguka, lakini ndani yao jina la Yesu. Unaona? Maneno yao yanazungumza Mungu, ndani yao jina la Yesu.
La Yesu.
Sasa wewe unaimba nyimbo Mungu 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 Mungu. Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukule nyuma unamjua Mungu unayemwamini? Eh? Neema unamjua? Eh? Unaweza kumshuhudia huyo? Lakini unaweza mpaka Samson amekuja kanisani. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Hata angekuwa anaweza kuoa ikawa safi tu. Vizuri kabisa. Lakini sikupigi debe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tusimame. Msije mkasema.